Mtazamaji wa Nakivona Media, karibu kwenye Sports News na Nakivona Media. Hapa tunazungumza masuala ya michezo burudani hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Niko na Rashid Jawad Mchome, the heavyweight champion, ambaye anakuchambulia vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya kabumbu. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, jambo la msingi kweli. Sasa Sports News ya leo tutazungumzia vijana ambao wanapata nafasi kwenye timu hizi kubwa, hususan Simba, Yanga na Azam, wakicheza mara nyingi huwa wanapotea. Tuko hapa na Mchome, yeye atazungumzia hilo kwa ukubwa wake. Mchome, tunaona kwenye timu hizi tatu kubwa kubwa hizi tatu, ukiachana na Singida Black Stars, tuongelee Azam, Simba na pamoja na Yanga. Vijana wanapata nafasi lakini viwango vyao kama haviridhishi hivi. Unadhani nini hasa kinawakumba vijana na vipaji vyao kuonekana kudorora siku hadi siku?
Yeah, ukitazama hata jana kuna vijana walipata nafasi eh?
Ndio.
Vedastus Masinde yule, kuna Hussein Mbegu, baadaye aliingia Bashiru,
Yes. Yes. Ndio.
Daudi Charles Semfuko alicheza pia.
Semfuko, yes.
Yeah, ni vijana ambao ukiwatazama kwanza, huenda wengi hawamjui Masinde, yule Vedastus, kijana bora kwelikweli, anafanya kazi nzuri TMA, akicheza kule na Wilson Nangu, na miongoni mwa vijana ambaye anapata nafasi pia kwenye timu ya taifa, anaitwa mara kadhaa kufanya kazi.
Bila. Ndio.
Kuna vitu vitatu mpaka vinne ambavyo vinakwamisha hawa vijana kufanya kile ambacho timu hizi zinaona nacho, then wanakuja kama wanaonekana wamefeli. Lakini kwangu mimi sidhani kama wakuwa wanafeli. Kitu cha kwanza ni program za timu. Hawana mipango endelevu na timu.
Ya timu.
Unanielewa? Nikizungumza hivyo nitakupa mfano. Kocha Steve Barker ambaye yuko Simba hivi sasa, alivyokuwa Stellenbosch alikaa miaka 9
Ndio.
akikinoa kikosi hicho. Kwa hiyo ni kocha ambaye anamjua kinaga ubaga kila mchezaji, na ndio maana sifa yake kubwa ni kulinda kipaji na kuboresha kipaji cha mchezaji, kwa sababu ana huo muda aliupata wa kufanya kazi hiyo, jambo ambalo linakosekana katika hivi vilabu.
Kipaji. Kipaji cha
Jambo la pili ni majukumu ya timu na coach. Sisi tunatakiwa tulinde hicho kipaji chako, tunashindwa kukilinda.
Ndio. Ndio.
Hatuna mipango mikakati ya kuhakikisha unakuwa pale ambapo sisi tunategemea kukuona, kwa sababu hii timu mpaka imekusajili kuna namna imekuona.
Ndio.
Kwa mfano mchezaji kama Daudi Charles Mfuko, Simba walimuona dhidi akicheza Coastal Union, na alikuwa akicheza vizuri dhidi ya Simba na hizo timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu.
Ndio.
Kwa nini hawezi kupata nafasi hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba wakati alipokuwa Coastal Union alikuwa akicheza dhidi ya hawa Mashujaa, akicheza dhidi ya hiyo Young Africans, akicheza dhidi ya hiyo Simba yenyewe, apate nafasi.
Yes.
Kwa timu inashindwa kumpa nafasi huyo kijana aweze kuonesha, kwa sababu kuna muda sawa, inaweza quality hazifanani, lakini kwenye ubora wake mpe nafasi. Kadiri unavyozidi kumpa nafasi ndipo ambapo anaweza kufanya vizuri. Nitakupa mifano hai.
Ndio.
Ibrahim Abdullah Bacca wakati anasajiliwa kutoka Zanzibar, hakuna ambaye alitegemea kuwa huyu ni mchezaji anakuja kuwa mchezaji tegemezi katika kikosi cha Simba cha Yanga, umenielewa?
Haja kumweka bench ya timu yetu.
Amekuja na amefanya, umenielewa?
Ndio.
Lakini wamepita pale wachezaji nguli kweli kweli, akina Momo yule aliletwa pale akaambiwa sio alilia baada ya kuona sio timu ina clean sheet kadhaa, unanielewa? Kwa hiyo hawapewi hiyo nafasi. Lakini kitu kingine ni kujimwambafai kwa hawa vijana wenyewe, wanashindwa kucheza kwenye mechi yao. Kuna muda yani Nixon tayari upo Simba, hata ule ushikaji na baadhi ya watu ambao ulikuwa nao karibu umeshauacha tayari, wewe ni mkubwa, mazoezini fika muda unaojisikia hujitumi tena, tayari ni kama ndoto zako zimefanyaje, zimetimia.
Kuna ukati.
Kwa hiyo hizi ni hali ambavyo tunaenda muda mwingine tunawapoteza, lakini vijana ambao kama wanaaminika, kama wanaendelea kupewa nafasi, wanafanya kitu kizuri kweli kweli, kwa sababu nimeshuhudia hivi vitu. Watu wanashindwa kuwaamini hawa vijana. Leo hii ukimuuliza leo mshabiki wa Simba atakwambia turudishiwe Karabaka na Mashaka. Wako JKT, nafasi wanaipata, timu haiwapi hiyo pressure ambayo walikuwa wakiipata Simba, wanacheza kwenye game yao pale. Mazingira nadhani uongozi wanaelewa vizuri, wako CEO Jemedari pale, ana ukaribu mzuri na kocha Ahmed Ally.
Yes.
Ikumbukwe miongoni mwa vitu ambavyo wengi hawavijui, Ahmed Ally kipindi anataka kuja mjini, Jemedari anamwambia njoo, na akampeleka pale, unanielewa? So wanajua tunawatengeneza vipi hawa wachezaji, tuwaambie nini, wafanye nini ili wawe bora. Kwa hiyo wanakosa hivyo vitu.
Na wakivipata tunashuhudia vitu vikubwa, kwa sababu ukiangalia mechi kama ya jana, Kameta Duchu aliingia kuchukua nafasi ya Kapombe, lakini kuna muda unaona kabisa Kapombe, mbona Kameta anacheza vizuri zaidi ya Kapombe alivyokuwepo. Ukiangalia dogo Bashiru alivyoingia kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu, unaona namna ambavyo anafanya kazi nzuri kweli kweli. Lakini je, baada ya hapa ni kitu gani hasa tukitegemee kwa hawa? Hilo ndio swali ambalo ni gumu kweli kweli kulijibu. Hatuwezi tena kuwaona, huenda ikawa ndio mechi yao ya mwisho, lakini naamini kwa sababu kocha Steve Barker ni miongoni mwa makocha ambao wana uwezo wa kugusi vipaji. Kama timu itakuwa imempa long plan ya muda mrefu, anaweza akafanya kitu kizuri. So,
Unadhani wao wenyewe sasa tukiachana na timu kuacha kuwatumia kwa muda mrefu, mimi na imani kwamba mwalimu anawatumia kwenye mechi husika kwa sababu ameona kiwango ambacho ameonyesha kwenye kiwanja cha mazoezi.
Ndio.
Wao wenyewe hasa wazingatie nini labda ili waweze kufanya walimu waweze kuamini kuanzisha mechi kwa mechi, pengine hata hizi mechi ambazo hazina ushindani mkubwa sana kwenye ligi.
Kwanza ni kuonesha kile ambacho yunacho. Hatuwezi kumzungumzia mchezaji mwingine. Nitakupa mfano wa Mzize. Kutoka alipotolewa kwa maana timu ya vijana kupandishwa na kuja kucheza timu ambayo ina Fiston Kalala Mayele, Heritier Ebeneza Makambo ambao walisha make statement, yani mkilikuwa msimu ule Makambo amerejeshwa, kila mmoja anafurahi. Wanajua kazi aliyoifanya Makambo, wanajua namna ya Makambo akicheza kwenye eneo lile, lakini tazama alichokwenda kukifanya Clement Mzize. Kadiri anavyozidi kupewa muda anakwenda kuonesha. Kadiri unavyozidi kupewa muda, fuata maelekezo ya kocha. Kocha hawezi kukunyima nafasi kwa sababu anaamini kadiri anavyozidi kupa nafasi unakwenda kufanya. Kuna muda Clement Mzize anaingia anafunga goli la kuiamua mechi.
Kuamua mechi, yes.
Unaweza ukaona mchezaji mchanga lakini anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo waondoke huko kwamba nikishakuwa nafasi labda mimi nimepewa tu nikamilisha ratiba. Hapana, nimepewa nende nikamuonesha mwalimu na nimshawishi ili niendelee kupata nafasi. Hicho ni jambo la msingi kabisa Nixon. Kijana akipewa nafasi akiweza kufanya hivyo, pengine tukamuona mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia hizi timu zinaangalia zaidi umri za wenzetu. Umri huenda ukatoka hapa na ukaenda ukapokea hela nzuri kweli kweli huko nje na ukarudi ukawa umekusanya pesa nyingi kwenye karia yako kwenye umri mdogo, ukiwazidi hata wachezaji wakubwa.
Kwa muhimu vijana wajitunze, lakini pia watambue nini wanatakiwa kufanya.
Nini nataka yes.
Na mimi nikushukuru sana Mchome.
Asante.
Na huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye amekuelezea vizuri kabisa vijana nini wanatakiwa kufanya hususan kwenye timu hizi kubwa Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Wakipata nafasi basi wasitumie vizuri ili tu walimu waweze kuamini na kuanzisha kwenye michezo mikubwa ili tuendelee kutengeneza status yao kuelekea katika michezo mingine mikubwa ambayo inafanyika hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, jambo la msingi kwa kweli. Tuendelee kwa sababu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Sports Zone. Lakini pia endelea ku like, comment kwenye page zetu zote za Instagram, Facebook, Twitter, kote tufahamike kama Nakivona_media. Nyuma ya kamera kama kawaida ni CMX ikifanya lens yako ionekane picha angavu kabisa, kuleta kwenye simu yako au kioo cha TV yako au kioo cha kompyuta yako. Nilikuwa Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion. Yote hivyo ataweza kuenjoy na.